ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
Kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa chama za ACT Wazalendo zinatutaka tunaposalimiana, utamaduni wetu sharti msalimiaji anyoshe mikono juu, mkono mmoja, na vidole vyake viwe wazi, na yule anayejibu salamu naye afanye hivyo hivyo, kuwakilisha herufi T katika jina la chama chetu linalomaanisha uwazi kwa maana ya transparency. Kwa hiyo ninawaomba, licha ya kutumia muda mwingi katika shughuli yetu ya leo, tusivunje kanuni za chama chetu wakati wa kusalimiana. Tusalimiane kikanuni, mkono juu. ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
Taifa la wote, Taifa la wote,
maslahi ya wote. maslahi ya wote.
Asanteni sana, asanteni sana ndugu washiriki wa kongamano hili la Binti Mzalendo. Itifaki imezingatiwa. Nilikuwa naitazama meza kuu ndefu hapa na nikiona Mwantumu anahangaika hangaika na itifaki ndefu hii, nikamwambia katika mazingira kama hayo mafunzo ya kisiasa yanatutaka kusema tu itifaki imefanya nini, imezingatiwa, kwa sababu unajikuta una orodha ndefu ya vigogo ambao kuwamaliza tu unahitaji kuwa na dakika 2 kufika mwisho. Basi na mimi nitafuata njia ambayo Mwantumu aliishia, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, wanachama wa ACT Wazalendo ambao mpo katika ukumbi huu na viongozi wa ACT Wazalendo wa ngazi mbalimbali ambao mpo katika ukumbi huu na wageni waalikwa, neno langu la kwanza ni la shukrani kwa ushiriki wenu. Asanteni sana kwa kuja. Na shukrani kubwa zaidi ninazitoa kwa washiriki kutoka vyama vingine vya siasa. Mara zote imezoeleka katika adabu na tamaduni za Kiafrika, umri ndio unaongoza njia. Kwa hiyo wazee huwa tunaamini wana maono makubwa kuliko vijana na watoto. Lakini katika hili ambalo vijana wenzetu mmelifanya la kujenga mshikamano wa jumuiya ama mabaraza ama vitengo na ngome za vyama vya siasa, mkavunja mwiko unaovuka ushindani uliopo wa kisiasa na kiitikadi baina ya vyama vyetu, mkagonga hodi katika geti la makao makuu haya na mkashiriki katika ukumbi huu wa Juma Duni Haji, mmeuvuka mstari muhimu sana katika siasa za nchi yetu na mmetoa darasa kwamba ushindani upo na utaendelea kuwepo. Mapambano ya kisiasa ya kushindana kwa fikra na hoja na mikakati ya kuibiana wanachama, ya kunyang'anyana wanachama, ya kushinda uchaguzi itaendelea hali hiyo kuwepo, lakini hiyo haimaanishi kwamba hakuna mambo yanayotuunganisha ambayo yanaweza kutuleta pamoja. Vijana mmetuma salamu muhimu sana kwa viongozi kwamba ni muhimu tuchole mstari juu ya mambo yanayotutenganisha na mambo yanayoweza kutuunganisha. Na nataka kuwaambia vijana wote mlioshiriki katika kongamano la leo kutoka vyama vingine, ujumbe huu ambao mmeutuma leo mimi nitaubeba kupeleka kwa viongozi wenzangu waandamizi wa vyama kwamba vijana wametupa funzo, tuliendeleze kwamba yako mambo tunapaswa kushikamana kwayo. Na eneo moja ambalo kwa kweli kupitia darasa la leo ni muhimu nilisisitize, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kilio cha wadau wa tasnia ya siasa ni kwamba mazingira ya kisiasa nchini bado hayajakaa vizuri. Ni lazima tuwe na mageuzi ya kisiasa na ya kimfumo katika uendeshaji wa uchaguzi nchini Tanzania.
Na miswada mitatu kama mnavyofahamu inayoshughulikia masuala ya uchaguzi na masuala ya tasnia ya siasa kwa ujumla wake imepelekwa bungeni na imeshasomwa kwa mara ya kwanza. Sasa funzo tunalolipata kutoka kwenu ni kwamba tunahitaji umoja. Umoja baina ya vyama vya siasa Tanzania kuhakikisha kwamba maoni ya wadau ambayo yametolewa kwa miaka mingi sana kabla ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka na 92, ripoti ya tume ya Jaji Nyalali na maoni yaliyotolewa na wadau wa kisiasa baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi ambayo yametolewa miaka mingi yakitaka hasa uwepo wa tume huru nchini Tanzania yanazingatiwa. Na nawaahidi sisi ACT Wazalendo tutalichukua somo hili kwa kushirikiana na vyama vyote vya siasa nchini Tanzania kuhakikisha hatuendi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa katika mazingira ambayo tunayo sasa. Hatuendi katika uchaguzi mkuu 2025 katika mazingira ambayo tunayo sasa. Na nawahakikishieni vijana, kama vyama vitashikamana kwa pamoja, vikaungana na asasi za kiraia pamoja na wanaharakati na wadau wengine wa siasa nchini Tanzania, basi Chama cha Mapinduzi na serikali yake itafuata kile ambacho tunakitaka. Lakini tukigawanyika kwa sababu ya tofauti zetu za kiitikadi na mapambano yetu ya kisiasa, tutakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu katika hali mbaya zaidi. Umoja wetu ndio ushindi na mgawanyiko wetu ndio kaburi letu la kisiasa nchini Tanzania. Nilisema niyaseme hayo baada ya kuona rangi mchanganyiko, jambo ambalo limenifurahisha sana. Kwa hiyo namtumia salamu ndugu yangu Hamad Masudi, katibu mkuu wa CUF, kwamba vijana hawa wametupa funzo hapa na ndugu yangu Faustin Sungula, kaimu katibu pale NCCR Mageuzi, na ndugu yangu Eugene Kabendera, naibu katibu Chauma Bara, watu walike, tutakuja, mmetupa funzo, tutakuja katika ofisi zile, ili mradi ni mambo yanayounganisha umma, tutakuja. Naam. Baada ya maneno hayo ya opening, la pili ni neno la pongezi. Napenda kuchukua fursa hii kuipongeza Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam kwa kufanikisha shughuli hii nzuri sana ya leo ambayo imependeza sana. Hongereni sana. Amesema vizuri mwakilishi kutoka Chama cha Wananchi CUF kwamba ni kazi rahisi kupanga mipango, kazi ngumu sana kutekeleza mipango ambayo inapangwa. Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam imejipambanua kwamba inao uwezo wa kupanga mipango na inao uwezo wa kuitekeleza mipango, tena kuitekeleza kwa ufanisi mkubwa sana. Hongereni sana vijana wetu. Eneo hili mlilolichagua kwa ajili ya kongamano letu la leo ni eneo muhimu sana, kwa sababu ukifuatilia mwenendo wa kisiasa nchini Tanzania utaona kwamba licha ya kwamba wanawake ndio wengi zaidi na imesemwa hapa leo, lakini ushiriki wao kwenye vyombo vya maamuzi ndani ya vyama vya siasa na katika vyombo vya uwakilishi wa wananchi vya kiserikali bado huko mdogo sana. Nilikuwa narejea takwimu za uchaguzi kwa kurejea angalau uchaguzi wa hivi karibuni ambao sote tunajua haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi, lakini tukiurejea huo uchafuzi wa mwaka 2020 unasema hivi: katika wagombea, watafiti wamefanya utafiti, wagombea wa vyama vyote vya siasa mwaka 2020, wagombea wa nafasi ya ubunge, utafiti unaonyesha kwamba walikuwa asilimia 9.2 tu watu wa jinsia ya kike. Kwa hiyo kati ya asilimia 100 ya wagombea, watafiti wamekusanya taarifa za vyama vya siasa za wagombea na taarifa za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hitimisho lao ni kwamba wagombea wanawake kwenye uchaguzi hawafiki asilimia 10. Wagombea hawafiki asilimia 10. Kwa hiyo hiyo inakupa picha ya hali ilivyo katika michakato yetu ya kiuchaguzi.
Wagombea waliotangazwa kuwa washindi, matokeo yanaonyesha ni wagombea 26 tu kati ya wagombea 264 wanaochaguliwa moja kwa moja majimboni ambao ni wanawake. Na ukienda kwenye serikali za mitaa hali inakuwa ni mbaya zaidi. Matokeo ya uchafuzi wa mwaka 2019 yanaonyesha kwamba katika ngazi ya vijiji ni asilimia 2.1 tu ya viongozi nafasi ya wenye viti wa vijiji walikuwa ni wanawake. Hiyo maana yake ni kwamba takriban asilimia 98 ya viongozi wetu wa vijiji ni wanaume. Na ngazi ya mitaa angalau kidogo ni asilimia 12.6 na ngazi ya vitongoji asilimia 6.7. Kwa hiyo picha ya jumla ambayo tunaipata ni kwamba hali ya ushiriki wa wanawake katika vyombo vya maamuzi ni ndogo sana. Na kwa kweli hata ukiuacha uchafuzi wa mwaka 2020 ukarudi nyuma 2015, ukarudi nyuma mpaka 95, hali ni hii hii. Kwa hiyo ni lazima vyama vichukue hatua kuhakikisha kwamba hali hii inabadilika. Na hali hii haiwezi kubadilika kwa mipango peke yake. Hali hii inataka ufanye kama walivyofanya Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam. Ni lazima vyama kwanza viwe na mipango madhubuti ya kuhakikisha vinaondokana na hali hii. Lakini hilo peke yake halitoshi. Ni lazima kuwa na mipango madhubuti ya kuhakikisha hatua zinachukuliwa kutekeleza mipango hiyo ambayo tumeichukua. Na ndio maana nikatangulia kutoa pongezi kwamba safari hii ambayo Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam naianzisha ni safari muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunaondokana na hali hii ambayo ipo. Sisi ACT Wazalendo tumekuwa tukichukua hatua kadhaa kuhakikisha kwamba tunaondokana na hali hii, na kwa kuanzia ni lazima vyama vyenyewe kama matanuri ya kuoka viongozi vibadilike. Hatuwezi kubadilisha nchi yetu kama vyama vyenyewe bado vina misimamo ya kihafidhina iliyotawaliwa na mifumo dume ambayo inaona kwamba harakati za ukombozi wa nchi hii zinaweza kuwezekana bila kuwaleta katika meza ya maamuzi wanawake. Lazima vyama kwanza vibadilike. Hilo ni jambo muhimu sana. Sasa sisi ACT Wazalendo tumekuwa tukijitahidi kwenye vyombo vya maamuzi kujiuliza swali muhimu sana. Nawapa siri viongozi wa chama hiki, tukiwa tunatekeleza mandeti yetu ya uteuzi, huwa tunajiuliza swali muhimu sana: wanawake wako wapi? Kwa hiyo angalau kwenye hilo tunaonyesha utofauti. Kila tunavyofanya teuzi zetu huwa tunajiuliza wanawake wapo wapi kwenye nafasi za uteuzi. Na nashukuru pia wajumbe wa vikao vya maamuzi huwa pia kwa umoja wao wanajitahidi chaguzi zinavyofanyika kujiuliza swali hilo, wanawake wako wapi kwenye safu, na kuhakikisha taratibu taratibu wanawake wanashiriki ipasavyo kwenye michakato ya kimaamuzi katika chama chetu. Nitawapa mifano ambayo baadhi imeshatolewa hapa. Kwenye uongozi wa juu wa taifa wa chama chetu, tangu tufanye mkutano mkuu wa kwanza mwaka 2015 mpaka sasa hapajawahi kutokea safu ya juu ya uongozi wa kitaifa pasiwe na uwakilishi wa mwanamke. Mwenyekiti wetu wa kwanza wa chama hiki baada ya mkutano kamili, mkutano mkuu, alikuwa ni mwanamke, Mama Anna Elisha Mghwira, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Baadaye aliyekuwa katibu mkuu wa chama hiki, kaimu katibu mkuu ndugu Doro Sem, mwanamke. Na baada ya kufanya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, basi Mama Doro Sem akapata heshima zaidi na kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, mwanamke. Ukienda kwenye vyombo vya maamuzi, uchaguzi wetu, kuna mtu amesema ni vizuri kujiandaa, uchaguzi wetu wa halmashauri kuu ya chama taifa ni highly competitive, mashahidi wako hapa. Yaani uchaguzi unagombea, kuna former ministers wako humo wa serikali, kuna watu na elimu zao wamejaza mavyeti yao wako vizuri. Ni uchaguzi wa kufunga kibwebwe kidogo kuhakikisha kwamba zile nafasi 15, yani ukisikia mtu anatambulishwa mjumbe wa halmashauri kuu, it's not a small joke, kwa sababu Watu wanaogombea wanakuwa ni wengi sana, na vile vishindo vya Mlimani City hapa ofisini kutafuta nafasi na kupigana vikumbo barabarani vinakuwa vikubwa sana wakati huo. Lakini takwimu zinaonyesha katika viongozi wetu wajumbe wa halmashauri kuu wa kuchaguliwa, wanawake waloshinda ni wengi kuliko wanaume, zaidi ya asilimia 50. Kwa kipindi cha ndio akina Meia Zakwani hawa na wenzao kadhaa walioshinda. Kwenye ngazi ya kamati kuu vivyo hivyo tumepata uwakilishi takriban wa nusu kwa nusu. Kwa nafasi ya wajumbe wa kamati kuu wa kuchaguliwa tulipata wanawake. Kwenye bodi ya wadhamini ya chama chetu ambayo ndio inasimamia mali za chama chetu, basi mwenyekiti wa bodi ya wadhamini mwanamke, Mama Muhonga Saidi, na katibu wake ndugu Rachel Kimambo ambaye ni katibu wa fedha anaingia automatic kwa kanuni ni mwanamke. Imetokea coincidence sijui au mkakati kwamba mali tumempa nani, tumewapa akina mama watushikie mali za chama hivi. Ningeweza kwenda kwenye secretariat na kuwaeleza wanaojua siasa, idara zote ni muhimu sana, lakini ziko idara ni nyeti sana. Watu wa organization ni idara nyeti sana, uenezi ni idara nyeti sana, fedha na foreign. Na hizi idara nyeti unazikuta vyama vyote lazima ziwepo. Idara nyingine mnaweza mkabadilisha kulingana na matakwa, lakini hizi nilizozitaja bila kujali ni chama gani lazima ziwepo. Sasa sisi idara hizi zote tumehakikisha kwamba jinsia ipo. Kwenye uenezi tuli cross line, mara nyingi wasemaji wa vyama wamekuwa wanaume, tukampa mwanamke. Idara ya mambo ya nje wote tumewapa, yani wazungu waje hapa tukaelewa vizuri, wote tumewapa wanawake, katibu mwanamke na naibu katibu wake mwanamke. Kwa hiyo na kama nilivyosema pia kwenye fedha mwanamke. Tunajitahidi kuchukua hatua, lakini lazima niwe mkweli, hatua hizi bado hazijaturidhisha. Kama katibu mkuu lazima niseme hapa, hatua hizi bado hazijaturidhisha. Lazima hatua madhubuti zaidi zichukuliwe. Na hatua muhimu ambazo nadhani bado hazijachangamkiwa ipasavyo ni kwamba siasa ipo pia kule chini, na msingi wa siasa unajengwa chini, kwenye matawi, kwenye kata, kwenye majimbo, kwenye mikoa. Nimefarijika kiasi kuona katika uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam uliofanya uchaguzi hivi karibuni katika ngazi ya majimbo, majimbo yetu mawili yamepata viongozi wakuu wanawake, tunapaswa kuwapongeza sana. Tusiangalie tu jumuiya, tunaangalia chama mama wanaopewa kushika dira ya kisiasa katika jimbo, tunao wanawake. Takwimu zinaonyesha jimbo la Ukonga angalau mwenyekiti pale ni mwanamke. Hiyo ni hatua mzuri sana inayostahili kupongezwa. Na katika jimbo la Kibamba wao wamevunja rekodi zaidi, kwa sababu mwenyekiti wa jimbo sio wa jumuiya, wa jimbo sio wa ngome, mwenyekiti wa jimbo mwanamke na katibu wa jimbo mwanamke. Wao wameamua kufunga mahesabu kabisa. Sasa ngazi ya majimbo imefungwa. Tumebakiza majimbo manne tu ambayo bado hayajafanya uchaguzi: jimbo la Kibakwe, jimbo la Mufindi Kusini, jimbo la Manyoni Magharibi na jimbo la Hanang. Kwa wadau wa harakati za wanawake, dakika za lala salama kwenye harakati za ngazi ya majimbo ni majimbo manne. Naweza bado kuwajengea moyo wanawake kwenye majimbo hayo wafanye vizuri zaidi. Lakini tuna hatua inayofuata muhimu zaidi, hatua ya mkoa. Hii haijaguswa bado. Mikoa yote haijafanya uchaguzi, na kamati kuu ya chama chetu imetangaza kwamba uchaguzi wa mikoa ufanywe kuanzia tarehe 12 Januari mpaka tarehe 21 Januari. Hiki ni kipindi cha mchaka mchaka wa ngazi ya mkoa. Hapa hakuna kisingizio cha kwamba hatukuwa na taarifa ya kutosha, hatuna hamasa, na tuanzie Dar es Salaam. Mimi nitafarijika sana siku nikisikia kwenye kila nafasi inayogombewa yuko mwanamke fulani amechukua fomu kwa ajili ya kushika nafasi ya kuongoza mkoa wa Dar es Salaam. Gombeeni wenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam akina mama. Fanyeni pamba kama ameshatafakari anataka kugombea, mfanyeni usingizi akose huyu bwana. Ndio raha ya siasa. Anaona akina mama Wanamnyima usingizi, na hiyo ndio raha ya siasa. Kwa hiyo nitafurahi mnagombea ukatibu, ndugu yangu Twaha, mumfanye jasho la kichwa limtoke pale kama bado ana nia ya kugombea ukatibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Gombeeni na nafasi nyingine muhimu katika mkoa, gombeeni uweka hazina, gombeeni uenezi wa chama hiki. Siku moja nitafurahi tunaenda kwenye mkutano mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaona wagombea uenezi wanaosimama kwa ajili ya kukisemea chama hiki, akina mama wapo. Gombeeni, gombeeni kila nafasi. Yaani ni nafasi mbili tu kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo, viongozi wake wanaweza wakawa wanaume peke yake. Yaani muundo wa katiba ya ACT, viongozi wa jimbo ni nafasi, ziko nafasi nne wanaume hawawezi kugombea. Ziko nne. Wajumbe wawili wanawake na mwenyekiti na katibu wa ngome ya wanawake. Hizi kwa kweli hauwezi kugombea. Lakini wanawake wamependelewa. Sisi tuna restriction kwenye nafasi ngapi? Nne. Lakini wanawake wana restriction kwenye nafasi hizi mbili tu, zile za wajumbe wawili wanaume. Kwa hiyo nitakuja kufurahi siku moja nije nisikie mkoa fulani viongozi 13 wakiamua wajumbe wa mkutano mkuu wote ni wanawake, ili tuje tuone mambo yanakwendaje.